Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu popote pale ulipo. Bwana kubariki. Bwana kubariki watu wote popote pale mlipo. Bwana wabariki sana, wabariki sana, nawapenda mnaoendelea kufuatilia channel yetu ya Uamsho wa Kanisa TV na mnaendelea kujifunza na kucomment na wengine mnaendelea kutoa shauri mbalimbali namna ya kusonga na kwenda mbele katika huduma yetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana na ninawapenda sana kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Nawapenda sana mwili wa Kristo popote pale mlipo mnaompenda Bwana. Tofauti ya madhehebu yenu, hata kama mpo madhehebu mbalimbali, lakini mnampenda Bwana. Mungu awabariki sana. Kwa kweli nafarijika sana na nyinyi, nafarijika sana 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 sana. Mungu awabariki. Leo Bwana amenipa neema nikujie na ujumbe huu. Toka kati yao ukatengwe nao, asema Bwana. Toka kati yao ukatengwe nao, asema Bwana. Tukisoma kitabu cha Wakorinto, Wakorinto ni sura ya pili. Wakorinto ni sura ya pili kuanzia ile mstari wa 14. Naomba nisikize vizuri. Wakorinto sura ya pili na ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Maandiko yanasema msifungiwe nira pamoja nao wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na wasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo mstari wa 17, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Kwa wale ambao ni wakongwe kwenye wokovu wanajua, wamejifunza na wamejua makanisa ya mwanzo, namna ambavyo makanisa ya mwanzo yalipata nguvu. Yalipata nguvu kwa sababu makanisa yalikuwa yanajipambanua, yanajitenga na watu wasioenda kwa utaratibu, yani watu wa ovyo ovyo wasiokuwa na adabu na nidhamu ya kumtumikia Mungu. Na hata Paulo anasema kwamba mtu asienda mwe makini, na anasema mtenge. Yani ukisoma kwenye kusomea hapa kuhusiana na watu wasioenda kwa utaratibu, alikuwa amewaambia hadi Wathesalonike kwamba watu hao wasioenda kwa utaratibu kwamba wanatakiwa wawe nao makini, wasiwa entertain watu ambao hawaendi kwa utaratibu. Haleluya. Anasema nitasoma Wathesalonike wa kwanza wa pili sura ile ya 3. Sura ile ya 3. Na ule kuanzia mstari wa 12. Ataanzia 14. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari. Lakini msimhesabu kuwa adui, bali mwonyeni kama ndugu. Mtu asiyeshika waraka huu, walikuwa ni watu wasioenda kwa utaratibu. Ukisoma mstari wa 6, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 anasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Jitengeni na mtu asiyeenda kwa kufuata utaratibu huu. Kwa nini nasema hivi? Sikiliza. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwa habari yetu sisi wana wa Mungu. Ukisoma kwa habari ya Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9, ngoja nikusomee mwana wa Mungu ili ujue, yamkini unaopokea wokovu bila kujua. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sikiliza. Wewe uliyeokoka, uliyeitwa na Bwana, popote pale uliposikiliza, waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Many are called but few are chosen. Walioitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Sasa uliokoka ni mmoja kati ya wateule walioteuliwa na Bwana. Sikiliza, walioteuliwa na Bwana. Kama umeteuliwa na Bwana, you are a chosen. Na kama umechaguliwa, nisikilize vizuri. Anasema ni ukuhani wa kifalme. Ni watu wa miliki ya Mungu. Wewe unamilikiwa na Mungu. Alafu pia ni taifa takatifu la Mungu. Kama ni taifa takatifu la Mungu, hebu fuatilia vitu vitakatifu tokea mwanzo vilikuwa vinatunzwaje.
Viliishije? Ukisoma toka Mwanzo ukaangalia mambo ya Walawi, namna tukianza kwanza kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia Musa wakati yupo kwenye ile nchi, anamwambia ambia Musa, vua viatu vyako, usiguse mahali hapa, ni nchi takatifu. Sikiliza, Mungu anamwonya Musa kwa habari ya nchi takatifu, asiguse, asikanyage kanyage ovyo akiwa amevaa viatu. Sikiliza, Mungu anaheshimu ardhi ambayo ameiteua kuwa takatifu kiasi cha kwamba anakataza hadi watu wasiguse ile ardhi. Na hayo tunayapataje? Nasema mtumishi, hayo tunayapataje? Tunapata katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya 3, kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 4 na wa 5. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Na naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Ni nchi takatifu. Sikiliza, Mungu anamkataza kusimama katika nchi takatifu ili hali bado na uchafu, amevaa viatu. Leo hii tunaweza kusema viatu ni nini? Tunaweza kusema ni dhambi, kwamba Mungu anakataza kukanyaga taifa takatifu, una dhambi. Taifa takatifu na ni wewe, mtu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu uliyeletwa utangaze fadhili zake yeye aliyekuita utoke gizani uingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa Mungu sasa wewe ni taifa takatifu ambaye Mungu ameachilia neno ndani yako, ameachilia Roho Mtakatifu ndani yako. Manake ni zaidi ya ardhi ambapo Mungu alimwonya Musa sikanyage ili amevaa nini? Amevaa viatu. Nisikie amina kama mnanielewa. Sasa Biblia inasema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, mlioitwa mtoke gizani muingie katika nuru yake ya nini? Ya ajabu. Wewe umeitwa utoke katika nuru yako ya ajabu. Kwa nini ungali tena shiriki na mambo ya giza? Kwa nini bado ungali shiriki na watu wasioenda kwa utaratibu, wasio mheshimu Mungu, wasiotembea katika kanuni za Mungu? Kwa nini ungali unafuatilia vitu vya kidunia? Kwa nini ungali unaishi katika maisha yale yale ambao tokea mwanzo ulikuwa unaishi na bado uko ndani ya Kristo unaishi? Kwa nini unaendelea kufanya hivyo? Nisikize mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ile ya 5 utaangalia kilichomua Belshaza. Kilichomua yule mtoto wa Nebukadnezar yule mfalme ni kuchukua vyombo ambavyo ni vitakatifu, akataka kunywa pombe. Anywe pombe kwenye sherehe yake na masuria yake na watu wake waliokuwa wamewalika kwenye ile sherehe. Biblia inasema kilitokea kiganja kikaandika kwenye ukuta mene mene tekeli na peresi. Unafahamu haya maneno. Akasema ufalme wako umepimwa nao umepungua na umegawanywa kwa Wamedi na Wajemi. Utasoma pale utaelewa vizuri. Nini kilimfanya? Ni kudharau vyombo vitakatifu. Wewe ni chombo kitakatifu. Biblia inasema touch no anointed, msiwaguse masi wangu, msiwazuru nabii zangu. Moja kati ya kitu ambacho Mungu hapendi ni kuchanganya vitu vitakatifu na vitu visivyo vitakatifu. Ni kugusa vitu vitakatifu isivyotakiwa. Wewe umetengwa uwe mtakatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Umetengwa utangaze fadhili za Bwana. Umetengwa uhubiri kweli ya Bwana. Umetengwa ili watu wajifunze kupitia wewe. Kwa nini sasa uendelee tena kujihusisha na watu wa giza, watu wasiomheshimu Mungu, watu wasiomtumikia Mungu, watu wasiojua thamani ya Mungu wako? Biblia inasema toka kati yao ukatengwe nao. Kwa nini utengwe nao? Moja, wewe ni taifa takatifu. Mbili, hutaki kuguswa ovyo ovyo. Tatu, wewe ni mteule. Wewe ni mteule, umeteuliwa na Mungu mwenyewe. Wewe nne, umeitwa utoke gizani, uingie katika nuru yake ya ajabu, utangaze fadhili zake yeye aliyekuita, uingie katika nuru yake ya ajabu. Ndio maana utaangalia Mungu anamwambia Musa, toka, usiguse mahali hapa, vua viatu vyako, hii ni nchi takatifu. Sasa unaruhusuje watu wakuguse guse ovyo ovyo? Mama, dada wewe, dada uliyeokoka wewe, unaruhusuje wanaume wakuguse guse? Ardhi takatifu inaguswa guswa na wanaume ovyo ovyo. Wewe naongea na uliyeokoka, dada unayenisikiliza, mwanachuo, kaka mwanachuo, mama uliyeolewa, unaruhusuje ardhi takatifu iguswe guswe? Wewe ni ardhi takatifu. Unaruhusuje guswe guswe? Unaruhusuje mawasiliano yasiyo na hiari yapigiwe kwenye ardhi takatifu? Unaruhusuje mazungumzo yasiyo na tija kwenye ardhi takatifu kama yako? Inakuwaje? Wengine unakunywa mpaka pombe, unaruhusuje pombe ingie kwenye ardhi takatifu? Inakuwaje uruhusu hivyo vitu vichafu vichafue ardhi takatifu? Nisikize vizuri. Maandiko yanapotuambia kwamba ninyi ni uzao mteule. Kwa nini? Mungu ametupa kila vitu vitupasavyo utauwa.
Ametupa kila uwezo unaoweza kutuwezesha sisi tukawa watakatifu. Hauna cha kusingizia. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili, Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 3. Biblia inasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufuata kwake Yesu Kristo katika wafu. Haleluya. No, sio ni sura ya samani. Petro wa pili ni sura ya kwanza. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Samani, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Vitupasavyo uzima na nini? Na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Ametukirimia uwezo wetu tupasavyo, uweza wote unaotuwezesha kuwa na uzima, lakini pia kuwa na utauwa kwa kumjua yeye. Kwa hatuna haja, huna cha kusingizia. Hauwezi ukakusingizia, ametukirimia vitu vyote. Ndio maana ukisema Waefeso 1 kuanzia mstari wa 4 pale anasema kwamba kwa yeye aliyetangulia kutuchagua ili tuwe watakatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tuwe wa nini? Tuwe watakatifu, watu tusiwe na watu wasio na hatia mbele zake. Kwa hiyo Mungu alitangulia kutuchagua tuwe ni watu wasio na hatia mbele zake, watu watakatifu, watu ambao tunatakiwa kuiambia dunia kinagaubaga. Ndio maana mara pengine Yesu akasema, ninyi ulimwengu hauwezi ukawachukia, unanichukia mimi kwa sababu mimi nauambia ulimwengu kwamba kazi zake ni mbovu. Ndio maana utaangalia watumishi wote ambao wanaambia ulimwengu kazi yake ni mbovu, utaangalia wanayopitia. Angalia, sio kwamba wanapenda wayapitia haya. Hakuna anayependa apitie tufani. Hakuna anayependa apitie shida. Hakuna, ila wanayapitia hayo kwa sababu wamesimama kumsimamiza shetani. Wamesimama kuonyesha ukweli halisi ulivyo. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo jambo la muhimu ambalo nataka nikwambie ni kuwa makini na kundi ulilopo. Ni kuwa makini na watu unaoambatana nao. Ni kuwa makini na kampani yako. Ni kuwa makini na jamii unayoishi nayo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba nitakuwa Mungu wao, ndani yao nitatembea, ndani nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Kwa hiyo ili Bwana tembee, akae ndani yako, lazima ujipambanue na kuwa makini na kila kitu kinachoingia ndani yako, kitu kinachopokelewa ndani yako, kitu unachogusa, kitu unachoshika. Nikimaanisha nini? Watu wako wa karibu wanasema usiguse kitu kilicho kichafu. Simaanishi usikae na marafiki, usikae na ndugu, usikae na baba na mama, lakini akili ya kuambiwa changanya na yako ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho. Kanisa lolote lililotengwa, kanisa lote lililotengwa na kutakaswa kwa ajili ya Bwana, nataka nikwambie, mtu yote kienda kusali mahali pale, hata kama hajawahi kushinda dhambi, hata kama kuna dhambi zinamsumbua, automatic lazima ataacha. Hata kama alikuwa anajichua, hata kama alikuwa anatamani ya uzinzi, alikuwa anatamani, lazima ataacha. Atakutana na utukufu wa Mungu wa ajabu sana katika mazingira hayo. Haleluya, wana wa Mungu. Na ndio maana utaangalia yako makanisa ambayo watu wana struggle kuacha dhambi, yani wana struggle kabisa, lakini yako makanisa ukifika kutana tu na uwepo tu wa Bwana pale, watu wanavyoishi, wanavyomwogopa Mungu, wanavyomheshimu Mungu, automatic unapata mzigo wa kuomba. Unapata mzigo wa kuomba. Haleluya. Mimi na watumishi wa shirika pamoja nami katika Kristo ambao niko nao hapa kanisani, huwa hata muda mwingine nisha sawa hata kutangaza mifungo ya kanisa. Sasa unakuta kila mmoja na mifungo, mwingine mifungo, mwingine na kavu, mwingine ananiambia mchungaji, mi niko kwenye maombi ya siku 3 kavu, mwingine niko kwenye maombi ya yaani mpaka unaogopa nikitangaza mfungo wa kanisa hapa. Of course mfungo wa kanisa tuna ile ya masaa 12 12 mara 3 kwa wiki. Lakini watu wana mifungo yao binafsi. Mtu anafunga 3 kavu, anafunga 2, masaa 24 na nini. Mpaka unaogopa ni kumtangazia tena tuna mfungo wa kanisa, unaona mpaka unaogopa sasa kwa kweli hawa watumishi wao wenyewe, yani ana msukumo wa kuomba yeye mwenyewe, hata mchungaji akimwambia funga 3 kavu, alishafunga. Kwa amekutana na uwepo ambao of course una muattract aendelee kuascend, aendelee kupanda, aendelee kupanda, aendelee kupanda, aendelee kupanda, aendelee kupanda. Sasa kuna mahali ukifika kanisani huna hata hamu ya kufunga tena, ni kula kila siku. Unakulaga kila siku, huna hamu. Hamu unaipata wapi? Hamu unaipata wapi? Kundu lilopo halina hamasa, Halina uamsho, halina nakoelekea. Ndio kila wakati tunajadili vikoba, tunajadili vikundi kanisani, wamama namna ya kupika chapati, namna ya kulea ume zetu, kulea ndoa zetu, tunajifunza namna ya kulea ume zetu vyumbani na nini, makanisa hayo. Tunajifunza na ndoa zinavunjika. Oh, unafikiri utoshelevu unakuja kwa sababu ya kujua wewe namna ya kumlea mume wako? Utoshelevu hauji namna ya kujifunza ufundi wa kidunia. Utoshelevu unaletwa na Kristo peke yake. Ndio anayeleta utoshelevu wao, ili mume wako mke wako atoshe. Ni Kristo pekee anaweza kuwatosheleza. Hata kama mkiwa fundi, una mafundi mangapi wameachana kwenye ndoa zao? Wangapi mafundi ambao unawajua wewe na wanafahamika kwamba ndio mafundi wa mambo ya kidunia, lakini walishia kuachana au walishia kwenda kutoka nje. Nafikiri utoshelevu unakuja kwa ufundi. Leo kuona makanisa eti saa hizi wanawake tunaenda kuwafundisha kikundi cha mama tu, tunakutana kufundishana namna ya kuzilea ndoa. Fundishana namna ya kuzilea ndoa. Wewe jifunze, soma neno la Mungu, soma vitabu namna ya kuishi na ndoa na nini na nini, jifunze, lakini usichukue muda wako kwa ajili ya kwenda kuanza kujadili vitu ambavyo ni vya ndani na wenzako, najaibisha. Hebu fahamu ya kwamba utoshelevu unatoka kwa Kristo Yesu. Lakini lengo langu alikuwa kwenda huko, lakini lengo langu ni kwamba mahali ulipo na watu uliopo na kundi unalotembea nalo litakuattract kuendelea na ibada au kuacha ibada. Kuendelea na ibada au kuacha ibada. Ndio maana Biblia inasema toka kati yao mkatengwe nao. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Ni mtumwa wa Kristo, mtumishi Geoffrey Martin Kabuta. Shalom, Mungu akubariki. Wakati mwingine tena. Amen.